بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya mustalah alhadithi cha katika kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullah alayhi katika Nuzhat an-Nazar. Naam. Na tumefika yani katika kitengo ama kipande ambacho atazungumzia hadithi zinazoishia kwa sahaba, sanadi zinazoishia kwa sahaba. Tulizungumzia kuhusu hadithi ambazo zaitwa marfu'i katika darsa iliyopita. Sasa ataingia katika kitengo ama aina nyingine ya hadithi inayoitwa mauqufi. Hadithi yenyewe inaitwa mauqufu. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, au tantahi ghayatu sanadi au ghayatu al-isnadi ila sahabi kadhalika. Nakumbuka kule mwanzo alipoanza kuzungumzia kuhusu marfu'i alisema isnadi inaweza kuishia, yani asema isnadi inaweza kuishia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa, tukirudi kule mwanzo akasema thumma al-isnadu wa huwa at-tariqu al-musila ila al-matn, kisha asema wal matnu huwa ghaya ma yantahi ilayhi al-isnad min al-kalam, kisha akasema wa huwa, yani hiyo isnadi sasa, imma an yantahiya ila an-nabi, imma iwe inaishia kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa aendelea asema au tantahi, ama iishe, ama ifike ghayatul isnadi, mwisho wa isnadi, ila sahabi. Kwa nani? Kwa sahaba. Fikiri tumeelewa kwa nini hapa ameanza au tantahia ghayatul isnadi ila sahabi kadhalika, ama iishe mwisho wa isnadi, ifike hiyo isnadi mwisho wake kwa nani? Kwa sahaba kadhalika, vile vile. Maana vile vile hapa abainisha sema ai mithl ma taqaddama fi kauni al-lafdhi yaqtadi, fi kauni al-lafdhi yaqtadi at-tasriha, ni kwa namna ile ile iliyotangulia kuwa ile lafdhi inamaanisha kuweka saraha bi anna al-maqula, kuwa yale maneno yaliyosemwa huwa min qawli sahabi, ni katika maneno ya nani? Katika maneno ya masahaba, au min fi'lihi, ama ni katika vitendo vyake, au min takririhi, ama ni katika takriri zake, yani jambo limefanywa akalikubali. Wala yaji'u fihi jami'u ma taqaddama bal mu'dhamuhu, asema na hayatokuja hapa katika mambo haya ya mauqufi, hadithi hizi za mauqufi, yani hadithi aina hii hayatokuja yote yale yaliyotajwa katika marfu'i, bali mu'dhamuhu, bali mingi yao, si yote yaliyotajwa kwenye marfu'i, zile ahkam na zile khilafu na yale maelezo, si ati yote yaliyotajwa kule pia hapa yapo, la, bali yatakuja mingi yao, mu'dhamuhu, bali mingi katika yale yaliyotajwa. Asema watashbihu la yashtaritu au la tushtaratu fihi almusawatu min kulli jiha. Na hapa hii ni kaida maarufu sana sana sana. Asema na kufananishwa mambo haimaanishi kuwa kuna kufanana katika kila kitu bwana, katika kila upande. Ukisema Zaid ni kama Amr haimaanishi basi wote ni warefu, wote ni weupe, wote ni wasomi. Yani labda Zaid ni kama Amr kwa upande wa usomi tu, lakini kwa mambo mengine wanakhtalifiana wahaka. Kwa hivyo mtu akifananisha jambo, akifananisha kitu na kitu kingine, haimaanishi kuwa ati ule mfanano ni katika kila kitu. Ukiambiwa jambo fulani ni kama kitu kadhaa, haimaanishi kuwa sisi tunafanana katika kila kitu bwana. Naam, bali ni mfanano katika ile jiha ambayo imekusudiwa. Asema Sheikh Rahmat, manake hapa yeye amefananisha mauqufu. Mauqufu ni hadithi ambayo imefika kwa nani? Kwa sahaba. Amefananisha mauqufu kwa marfu'i. Ndio akaja kutanabaisha kwambia haimaanishi kuwa marfu'i na mauqufi ziko sawa katika kila kitu. Asema Sheikh, walamma an kana hadha almukhtasaru shamilan li jamii anwa'i ulumi alhadithi, asema na ilipokuwa hii mukhtasar, kitabu hiki yani kidogo ambacho hapa anakusudia ile asli, Sio Nuzhatun Nadhar, anakusudia Nukhbatul Fikr. Sasa sema ilipokuwa hii mukhtasar ambayo ni Nukhbatul Fikr shamilan li jamii anwa'i ulumi alhadithi, imekusanya aina zote za hadithi. Istatradtu minhu, mimi nikafanya istitradi. Istitradi ni kutoka kwenye ile mada unayozungumzia utaje kitu kingine kwa munasaba fulani. Istitradi ni mtu atoke kufanya istitradi ni mtu alikuwa anazungumzia mfano hukumu ya swala, kisha katikati ya swala akafanya istitradi, akatoka kidogo akataja jambo linalo ambalo sio katika swala lakini lina uhusiano fulani na yale mazungumzo. Hiyo ndio istitradi. Asema istitradtu minhu, mimi nimefanya istitradi kutoka katika yani madhumuni ya kitabu. Asema ila taarifi sahabi, kwenda mpaka kueleza taarifi ya nani ya sahaba, kumueleza usahaba ni nani, mimma huwa kutoka mimma min ila taarifi sahabi min ma huwa faqultu, yani nani huyo sahabi. Sema faqultu, nikasema wa huwa, naye huyo sahabi. Manake anazungumzia sasa itwaje hii, manake sio kama tunavyokumbuka ilikuwa kitabu chenyewe amekusanya, manake anasherehesha Nukhbatul Fikr kama tulivyotangulia mwanzo. Asema wa huwa man laqiya an-nabiyya, ni yule aliyokutana na bwana mtume sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wasallam. Asema mu'minan, hali ya kuwa yeye ni mu'min, mu'minan bihi, ni mu'min anamwamini bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mata ala alislami, na akafa katika Uislamu. Huyu ndo sahaba. Asema walau takhallalat riddatun fil asah, hata kama baina yake kutakuja na kuritadi, yani hata kama yeye alimwamini bwana mtume kisha baadaye akartadi, kisha akarudi katika imani, akafa katika imani, hata kama ni hali hiyo, huyu anaitwa nani? Anaitwa sahaba. Asema shekhe, wal muradu bil liqa, na mapendeleo ya kukutana na bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asema ma huwa aamu min almujalasa, ni ile ambayo ni pana zaidi kuliko kuketi naye muda mrefu, walmumasha, na kutembea naye, walmumasha wa usuli ahadihima ila al-akhar, na kufika mmoja wao kwa mwingine, wa in lam yukalimhu, hata kama hatozungumzisha. Yani mtu anahesabiwa kuwa ni sahaba kwa kukutana tu, hata kama hakuketi naye, hata kama hakutembea naye, mujarradi tu kufika kwa mmoja wao mpaka afike kwa mwingine imetosha, hata kama hatozungumza naye. Asema watadkhulu fihi ru'yatu ahadihima al-akhar, na inaingia hapa pia kumuona mmoja kumuona mwingine, imma bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amuone yule mtu, au yule mtu ambaye tumemuita ni sahaba amuone nani? Bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yote hii ikiwa kwa namna hii, yule anaitwa nani? Ni sahaba. Asema sawaan kana dhalika binafsihi au bighairihi. Asema na hii iko sawa sawa baina ya huyu mtu afike kwa bwana mtume, manake sawaan kana dhalika alwusulu, hapa kidogo ibara inarudi mbali, sawaan kana dhalika ay alwusulu, sawaan kana dhalika alwusulu binafsihi au bighairihi, sawaan kule kufika iwe ni mwenyewe yule amefika ametembea mpaka kwa bwana mtume, au bighairihi, ama mfano amepelekwa, mfano ni mtoto akabebwa akapelekwa mpaka kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema wata'biru billuqi la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, wata'biru billuqi, na kutumia neno alluqi, kutumia hili neno, asema aula min qawli ba'dihim as-sahabi man ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Asema hii ni aula kuliko kutumia neno la baadhi ya watu waliposema sahaba ni yule aliyomuona bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Asema li'annahu, kwa sababu hii ibara hii ukisema man ra'a, yule aliyomuona, yakhruju hina idhin, ataondoka kwa namna hii. Tukitumia tabiri hii basi hapo ataondoka nani? Man ra'a afwan, ataondoka Ibnu Ummi Maktum, atatoka Ibnu Ummi Maktum, yani manake hatoitwa sahaba, manake hakumuona bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema li'annahu yakhruju hinaidhin Ibnu Ummi Maktum wa nahwuhu min al-umyan, atatoka Ibnu Ummi Maktum na mfano wake katika vipofu, kwa sababu wao hawakumuona bwana mtume. Kwa hivyo ukisema ati sahaba ni aliyomuona bwana mtume, kidogo ile taarifa ina upungufu. Asema wahum sahaba bila taraddud, na wao ni masahaba bila ya taraddudi, bila ya shaka, bila kusita sita. Asema waluqi fi hadha at-ta'rif kaljins, na kule kukutana katika taarifu hii, kule kukutana ni kama jinsi. Jinsi ni nini? Haya maelezo ya kimantiki, na ndio tukaashiria nafikiri mwanzo mwanzo wa darasa kwa kuna baadhi ya alfadhi inahitaji mtu awe ashasoma usuli, awe ashasoma mantiki, ndio itakuwa rahisi. Jinsi kwa ufupi kwenye mantiki ni kama wanasema ni kitu am. Lau ukasema kama mnyama, mnyama ni am. Kutakuja chini yake sifa fulani, mnyama mwenye kutisha, mnyama mwenye kukimbia, mnyama kwenye. Sasa ile ya chini yake zile ni sifa, lakini ile ya juu kabisa ni jinsi. Ile ya juu kabisa ni nini? Ni jinsi. Sawa?
La ilaha illallah. Asema Sheikh, waluqi, na kule kukutana ni kama jins, manake chini yake kuna baadhi ya nini, kuna baadhi ya ahkam pia zitakuja, atazitaja. Kuna baadhi ya sifa zitakuja kumkhasisisha sahaba nani. Asema wa fi qawli mu'minan, na katika neno langu kuwa yeye ni mu'min, yani hali ya kuwa yeye ni mu'min. Asema hii ni kama fasli, ni kama fasli kwenye taarifa. Fasli ndio ile yenye kutofautisha sasa, kuongeza sifa baada ya sifa. Na kama mwanadamu ukiuliza bwana mwanadamu ni nani, utasema ni mnyama mwenye uwezo wa kufikiria. Mnyama ni am, kuingia kila kitu, kuingia simba, ndovu, kondoo, kuingia wanyama wote. Lakini ukiongeza kuwa mwenye uweza wa kufikiria, pale umemkhasisisha sasa. Hapa unakusudia nani? Unakusudia mwanadamu tu. Tumeelewana? Kwa hivyo hiyo inaitwa fasl. Ile kipande cha pili ile kuongeza kuwa mwanadamu mwenye uwezo wa kufikiria, ile mwenye uwezo wa kufikiria, hii inaitwa fasl kimantiki. Maana ndio inafasilisha, inatofautisha baina ya wanyama wengine na huyu. Sasa hapa asema ile mu'minan, kuwa kukutana na bwana mtume hakutoshi kuwa ni sahaba, lazima awe ni mu'min. Inatofautisha baina yule aliyoamini na yule ambaye hakufanya nini, hakuamini. Asema mu'minan ni kama fasli, yakhruju man hasala lahu liqa almadhkur lakin fi hala kaunihi fi hali kaunihi kafiran. Asema hii inamtoa yule ambaye kwamba alikutana na bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam lakini hakumwamini. Kukutana kulitokea lakini yeye alikuwa ni kafiri wala hakufanya nini, hakumwamini. Wa qawli bihi, na neno langu katika ile taarifa ya sahaba alipotilia bihi, aliposema mu'minan bihi, yani ay mu'minan bi rasulillah, sio? Asema faslun thani, hii ni fasli ya pili, hii ni fasli ya nini, ya pili. Manake inatoa tena, inaongeza takhsisi. Asema yakhruju, anatoka man laqiyahu, yule aliyokutana naye bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu'minan, hali ya kuwa ameamini, lakin bighairihi, lakini amemwamini mwingine, minal anbiya, katika mitume. Yani ni mtu ambaye ameamini lakini hajamwamini mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wasallam. Asema manake huyu pia haitwi sahaba, maana yake ni asema lakini hal yakhruju man laqiyahu mu'minan, je, sasa hapa ni masala, atatoka yule ambaye amekutana na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ameamini, bi annahu sayub'athu, kuwa yeye atatumilizwa, walam yudriki albi'tha, na hali ya kuwa yeye hakuudiriki ule utume. Mfano kabahira, kama Bahira, yani lau kukaja mtu ambaye kwamba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, akaja mtu ambaye kwamba yeye amekutana na bwana mtume na akaamini kuwa huyu atakuja kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini asidiriki ule wakati wa utumi, yani afe kabla bwana mtume kufanya nini, kutumilizwa. Je, huyu anaitwa sahaba? Anasema hapa yeye ametaraddad, Sheikh anasema fihi nadhar, hapa kuna nini, kuna nadhar, yani hapa yataka fikra sawa. Asema kabahira, miongoni mwao ni yule Bahira, Bahira maarufu katika kisa cha sira, bwana mtume alipoenda Sham na ammi yake Abu Talib, yule Bahira akampa bishara kwamba huyu bwana atakuwa na jambo kubwa huyu, wa hakadha, huyu ni Bahira. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kisha pia wengine ni itwaje, mwingine ambaye kidogo kuna taraddudi ni kuhusiana na Waraka bin Naufal. Mwingine ni Waraka bin Naufal. Huyu Waraka bin Naufal kumekuwa na taraddudi kubwa kwa ajili wengi wasema kuwa alidiriki utumi. Kwa hivyo huyu ni sahaba, manake alidiriki utumi na akamwamini bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibn Hajar yeye mwenyewe katika kitabu chake chaitwa Al-Isaba amemtaja huyu na akamuita kuwa ni sahaba. Wallahu a'lam. Asema wa qawli, na neno langu, wa mata ala alislami, na akafa katika Uislamu. Asema faslun thalith, hii ni fasli ya tatu. Ya ile kusema wa mata ala alislami, na kuwa akafa katika Uislamu, hii ni fasli ya nini? Ya tatu. Fasli ya kwanza tulisema ni mu'minan, kisha fasli ya pili ni bihi, kisha ya tatu ni wamata ala alislami. Fasli ya tatu ni wamata ala alislami. Asema faslun thalith, hii ni fasli ya tatu. Yakhruju man irtadda ba'da an laqiyahu, anaondoka yule ambaye amertadi baada ya kukutana na bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu'minan bihi, na akamwamini, wamata ala ridda, na akafa katika hali ya kurtadi, waliyadhu billah. Naam, manake yule ambaye amertadi akafa katika hali ya ridda, huyu si sahaba, huyu si nani? Si sahaba. Asema ka Ubaidillah ibn Jahsh, kama huyu Ubaidillah bin Jahsh, huyu alikufa katika unasara, alirtadi akawa nasara akafa. Wa Ibn Khatal, na Ibn Khatal huyu ni mtu ambaye alirtadi mpaka ikawa anamtukana bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na alikufa aliyakuwa ameshika Al-Kaaba. Aliyakuwa ameshika ile nini Al-Kaaba, bado akauawa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alisema huyu akipatikana auawe kokote, hata kama atakuwa ameshika nini Al-Kaaba. Asema wa qawli, na neno langu, walau takhallalat riddatun.
Asema na neno langu mimi lipongeza katika taarifa ya sahaba, walau takhallalat ridda, yani hata kama baina yake, baina ya kuamini kwake na kufa kwake kutakuwa na ridda. Asema ai baina luqiyihi, baina ya kukutana kwake, lahu, kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, mu'minan bihi, hali ya kuwa yeye ni mu'min anamwamini, wa baina mautihi, na baina ya kufa kwake, ala alislami, kwa kufa kwa Uislamu. Yani manake mtu ambaye kwamba alikutana bwana mtume akamwamini, kisha akartadi waliyadhu billahi, kisha akarudi akafa katika Uislamu, huyu pia yuingia, yani manake aitwa ni sahaba. Asema fa inna isma sahabati baqin lahu, kwa hakika jina la sahaba limebakia kwake. Mtu kama huyu anabaki bado yeye nani? Yeye ni sahaba, lakini maulama wanasema hana thawabu. Mtu ambaye alikuwa sahaba hana thawabu za usahaba, hana thawabu za usahaba, thawabu zake zimeporomoka. Aliportadi thawabu zake zikafanya nini? Zikaporomoka. Asema sawaan arjaa ila sawaan afwan arajaa ila alislami fi hayati sallallahu alayhi wasallam au ba'dahu. Na hii ni sawa sawa, alirudi katika Uislamu katika uhai wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au baada yake, haina tofauti. Asema sawaan alaqiyahu thaniyan am la, na ni sawa sawa, yani hii itakuwa pia ni sawa sawa, alikutana naye tena baada ya kurudi katika Uislamu au hakufanya nini, au hakutana naye tena. Asema wa qawli fil asahi, na neno langu katika asahi, manake katika taarifa ya kwambia fil asahi, mwisho akwambia fil asahi, sio katika ile taarifa ya sahaba, katika kauli yenye nguvu zaidi. Asema isharatan ila alkhilafi fil mas'ala, hii ni kuashiria kuwa kuna khilafu katika nini, katika mas'ala haya. Asema wayadullu ala rujhani alawwali qissatu al-Ash'ath, na inajulisha kufanya tarjihi, kutia nguvu ile kauli ya kwanza, qissatu al-Ash'ath bin Qais, kisa cha huyu Ash'ath bin Qais, fa innahu kana mimman irtadda, huyu alikuwa ni katika watu ambao wamertadi, wa ata bihi wa utiya bihi afwan wa utiya bihi ila Abi Bakr as-Siddiq, na akaletwa mbele ya Saidina Abu Bakr as-Siddiq asiran, hali ya kuwa ametekwa nyara baada ya vita. Faada ila al-Islam, akarudi katika Uislamu. Faqabila minhu dhalika, akakubali, au faqubila minhu dhalika, imma yeye Saidina Bakar akubali au faqubila minhu, yani na ikakubaliwa hilo kutoka kwake, kule kurudi kwake katika Uislamu. Sawa. Wa zawjuhu ukhtuhu, wa zawjuhu, na mke wake huyu mtu Ash'ath, mke wake alikuwa ndugu dadake Saidina Abubakar ni Siddiq. Asema walam yatakhallaf ahadun an dhikrihi, na hakurudi nyuma yoyote katika kumtaja huyo fi sahabati, miongoni mwa masahaba, wala an takhriji hadithihi, wala kufanya takhriji hadithi zake, kupokea hadithi zake, fil masanidi wa ghairiha, katika vitabu vya sanadi wa ghairiha. Kisha asema tambihani, tambihi mbili, inshallah hiyo itakuja katika madarasa atakayokuja. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.